Yo, what's up everybody, my name is Ricky Kisalala San. Asante sana kuweza kutembelea YouTube channel yetu ya Rick Media. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba usiondoke bila kubonyeza subscribe, ili uwe mtu wa kwanza tukiposti kila habari tutakayoiweka hapa kwenye YouTube channel yetu, basi tutakuipata. Cha kufanya wewe, bonyeza hapo pembeni palipoandikwa subscribe, kisha bonyeza na kengele ili habari yoyote ambayo tunaweka kwenye channel yetu uweze kuipata. Pia nikukumbushe usiache kutembelea website yetu ya www.ricktz.com. Ni info za entertainment tu ambazo utazipata hapo. Ebana, mtu mzima mnyama T.I.D Top and Da ameweza kuongea kauli fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine imewacha watu njia panda. Hii kauli moja kwa moja inamwendea mwanadada mwanamuziki ambaye pia ni video vixen, si mwingine bali ni Amber Lulu. T.I.D amepiga story na East Africa TV kwenye kipindi cha E-News. T.I.D amempa ushauri mshikaji wake karibu Prezzo kutoka nchini Kenya baada ya kusadikika kwamba anatoka kimapenzi na mwanadada Amber Lulu. Kupitia kipindi cha E-News cha East Africa Television, T.I.D ameweza kusema kwamba anamsihi mshikaji wake Prezzo aweze kutumia kinga, tena ile most expensive kinga, yani kwa maana huyo dada ni hatari. Kwa kutokana na maelezo yake mwenyewe T.I.D anadai kwamba Amber Lulu ni hatari, hivyo Prezzo anapaswa kutumia kinga ambayo hajawahi kutumia kwenye maisha yake yote, ni kinga ambayo ni very expensive. So kauli kama hii inaonyesha kwamba T.I.D pengine ana uhakika kwamba inawezekana kwamba mwanadada huyo Amber Lulu atakuwa na virusi vya HIV. So we don't know actually, hatujui kwamba Amber Lulu mwenyewe ataweza kuipokeaje hiyo kauli, lakini kwa upande wa Prezzo yeye ameona kwamba T.I.D hajafanya poa, ilibidi kama mshikaji aweze kumfuata na kuweza kumwambia direct, ila sio kuongea kwenye media. Na yeye anasema kwamba hii inatokana na T.I.D nyota yake kuweza kuporomoka, hivyo anatafuta kiki, kwa maelezo mwenyewe ya Prezzo.